Hivyo maana kawaida ile mbona 10 kaitia kwenye kizibao yangu hii, eh? Hii yangu sio? Sema yangu hii. Inshallah sana. Tunaweza tukadaiana. Sheikh, mbona hukuitia kule? Jamani hii yangu. Ndio nilivyo. Saidina Umar bin al-Khattab nyumbani radhiallahu anhu alikuwa na vibatari viwili. Ana vibatari, kibatari kimoja akitaka kufanya kazi zake binafsi na kibatari kingine akitaka kufanya kazi za Waislamu. Ilikuwa sasa anafanya kazi za Waislamu, anawasha mshumaa au kibatari cha Waislamu. Akimaliza anazima kile, anawasha kibatari cha kazi zake. Kwa hiyo jamaa yangu hii, sawa? Msalimu Mtume Muhammad. Msije tukadaiana tena hii yangu. Nilichokuwa nazungumza, hizi sadaka zinatakikana, sawa eh? Kwa sababu hata mimi zinanisaidia kupata hivi vizibao vya Kimisri, hichi cha Kimisri, hichi cha leo. Sawa, tuongeze ongeze na mimi zikienda kule zikihesabiwa na mimi nafanyaje? Imamu kanunue kiatu kipya. Msiogope kusema maimamu. Maimamu pendezeni, semeni inshallah. Imamu pendezeni, semeni inshallah. Wallahi imamu anataka upendeze. Uje na gari ushushe kioo. Gari yako? Hakuoni mtu mpaka ufungue mlango. Imamu leo kashuka kwenye vogi. Takbiri. Lakini maimamu wenu Waislamu wanasikitisha bwana. Hata baiskeli hawana. Na anakuja kusema hapa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nye, ami gani ya kumcheka au ami ya kweli? Amin. Hapana. Imamu apendeze bwana. Semeni inshallah. Imamu apendeze. Na walimu wa Qur'ani wapendeze, sawa sawa? Sawa? Kutoa nguvu zako, kutoa ilmu yako, busara na akili zako, umpe na mwenzio unayemuona amekosa busara, amekosa hikima, amekosa elimu. Sawa sawa. Bwana mmoja anasema tajudu binafsi wa anta dhaninu biha waljudu binafsi aqsa ghayatil judi. Tajudu binafsi, hii ni jumlatun khabariya lafdhan inshaiya maana. Manake jud binafsika, itoe nafsi yako. Ndio jud binafsika, itoe nafsi yako. Wa anta dhaninu biha, ilhali we unaitaka ile nafsi yako, unaitaka, lakini itoe, mpe mwenzio. Kwa nini? Anasema faljudu binafsi, kujitolea nafsi yako ukampa mwenzio, aqsa ghayatil judi, ndiyo ukomo wa kutoa sadaka. Sadaka njema ni hiyo. Mungu atujalie katika hao. Mungu atujalie katika hao. Na ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ni qudwa kwetu sisi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yeye ndio qudwa njema. Mtume alikuwa hivyo mpaka ikafikia pahala Mwenyezi Mungu anasema kabisa, fabima rahmatin minallahi linta lahu walau kunta faddan ghalidhal qalbi lamfaddu min hawlik. Mtume alikuwa hivyo mara nyingi akitizama zaidi nafsi zetu kuliko kujitizama yeye. Mal asafi shadid, mimi na wewe tunajiangalia zaidi sisi kuliko watu wengine. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naisema hadithi hii Kiswahili, aliamka akauliza, nani katika nyinyi leo ameenda kutembelea wagonjwa? Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu akanyosha kidole akasema mimi. Akamwambia shusha. Akauliza tena, nani katika nyinyi leo ametembelea watoto mayatima? Akasema mimi. Abu Bakar ameshusha. Nani katika nyinyi leo amesindikiza jeneza? Sayyidina Abu Bakar mimi. Akaambia shusha chini. Nani katika nyinyi leo ametoa khidma ya jamii msikitini au wapi? Akaambia shusha. Mtu mmoja peke yake, Sayyidina Abubakar akasema hayakusanyiki mambo haya kwa mtu isipokuwa anajihakikishia pepo na maisha mazuri duniani. Kwa nini? Kwa sababu khidma, kuna kuabudu, kuingia msikitini umeabudu wewe.
Kufunga Ramadhani Jumatatu na Alhamis umefunga wewe. Kuhiji na kufanya umra umefanya wewe. Hebu sasa pamoja na hayo fanya kitu upate wewe na wenzako. Si inaeleweka vizuri? Jamaa tunaelewana? Tunafanya ibada lakini ibada zinaturudia sisi tu. Kuna ibada nyingine ni wewe wapata na watu wanapata. Leo kafanya hiyo, kuchunguza kutoka hapa, ufanye jambo ambalo kwamba litakusaidia wewe na wenzio. Na ukiyatizama mambo haya ndiyo yana thawabu ndefu zisizo katika yale mambo ambayo wewe ukiyafanya unapata na wenzio watapata. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath. Tizama haya mambo matatu hapa hayakuishii wewe peke yako brother, wewe unapata na wenzio wanapata. Idha mata ibnu adam, mwanadamu akifa, jamaa tutakufa wote. Nani afi hapa? Nani afi? Sisi wote hapa maiti. Alafu tunapishana sasa. Leo huyu, kesho mimi, kesho kutwa wewe. Yaani hapa sisi tumekaa kwenye benchi tunasubiri mwendo. Zile inna lillahi zinatuhusu zote. Neno hili letu wote. Nakumbuka siku moja bwana ilitokea kadhia, ilitokea vurugu pahala, kuna mmoja akashindwa, akachomoa bastola akamwekea mwenzie kichwani. Sasa yule mlikuwa kichwani akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji. Akaambia wewe toa shahada inna lillahi ya ndugu zako. Hapa wewe unajipoteza na kuua mimi. Inna lillahi hapa ikusaidia hapa, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada, ndugu zako wataitikia inna lillahi wa inna ilaihi. Kwa hiyo yote hapa inna lillahi inatuhusu, na wallahi ipo. Yaani makaburi yanatuhusu. Nasema huku nacheka. Leo si tunatembea na vizibao hivi? Chai tumekunywa au sio? Ukitoka hapo unapanda mwendo kasi unarudi Kimara, kuna jeneza la ilaha illa Allah, la ilaha illa, umo wewe ndani. Yale tuliyosema wiki iliyopita, Ibilisi aliulizwa, hivi sunna hasa wakati wa kwenda kuzika ni mtu kukaa mbele ya jeneza au nyuma au katikati? Ibilisi nani alikuwa yule? Abu Nuwas. So Ibilisi Abu Nuwas alikuwa mwanachuoni, Abu Nuas jina lake. Sunna ni nini wakati wa kwenda kuzika? Kukaa mbele ya jeneza, katikati au nyuma? Akamwambia kaa popote unapata sunna, jitahidi usiwe ndani tu. Ndani inatuhusu. Sheali, utakufa. Siku moja niligombana na rafiki yangu mmoja, alikuwa ananisaidia sana. Mimi nilivyorudi hapa nilipata bakti kutoka kusoma. Kuna bwana mmoja aliniona pahala tunaelezea elezea kama hivi, akasema shabash, jamaa kichwa sana. Akanipenda, akanambia kuanzia sasa kila siku jioni tuonane. Kweli wakati ule akawa ananipa 20,000 kila siku. Mimi nimepitia mambo hayo. Ilikuwa tunatembea misikitini, na jinsi alivyokuwa anapenda kunisikiliza, yeye ndio alikuwa anatembea kuomba mawaidha misikitini, sio mimi. Yeye anakuja msikitini hapa, imamu, nitakuja na mtu wangu hapa, ukimsikia wewe mwenyewe utatulia. Wengine walikuwa wanakataa, lakini wengine misikiti mingi Mabibo, Tandale, Buguruni, Mbagala, Msasani, Kariakoo, Gongo la Mboto kule kote nilikuwa nakwenda. Yule bwana ndo ana gari, yeye anaenda ananiletea bwana misikiti 10, tupange, wamekubali. Nikienda napiga vitu, yeye anafurahi, afa anambia imamu, umekisikiaje kifaa? Chuma sio kima. Ambaye tuletee tena huyu. Naenda tena. Tukiagana ananipa 20,000. Tumeenda miaka mingi kama mitatu sijui mitano hivi, uradi wetu ndo huo. Nikimaliza kusomesha anaambia leo tuko Kimara tunaenda. Siku moja si mmemuudhi bwana. Alinipeleka nyumbani kwake, kajenga nyumba bwana kubwa. City room yake, kupunguza uongo, ni nusu ya msikiti huu.
Wallahi nawaambia. Hiyo anasema hii ndio ya wageni. Akanipeleka sitting room nyingine anaokaa yeye na watoto wake. Hii ndio yetu na watoto wangu. Haya. Akanipeleka ingine, hii ya nyie madarueshi. Hiyo hakutuwekea viti wala TV, katuwekea chini chini tu vitu na tasbihi zetu na misala, kwa sababu sisi ndio watu wa kuswali swali. Basi akanipandisha mpaka jikoni anapopika. Wallahi pale jikoni mimi sikujua kama jiko lile. Jiko zuri jamaa. Nimelitizama lile jiko. Kanipandisha we, kanipandisha mpaka chumba anacholala, choo chake. Miswaki ile unabinya hivi tu, mswaki unaanguka. Kanipeleka mpaka juu sasa, juu kabisa kama huko. Uzuri wa ile nyumba, nyuma yake kuna bahari kubwa. Bahari ya Hindi. Kule sasa ndipo namuudhi sasa, bila mimi mwenyewe kufaje kujua. Akanambia, vipi bwana, nimepiga bao sijapiga bao? Jamaa mshikaji wangu yule. Sasa mimi kabla sijajibu nikatizama, kumbe kabla sijafika katika ufukwe kuna makaburi nyuma ya ile nyumba. Nikampa mawaidha kwa sababu ananipenda kwa ajili ya nini? Nikaambia, umepiga bao lakini bado kiwanja hicho. Namuonyesha makaburi huku ushamaliza bado. Uso wake ulikuwa mwekundu kama jezi ya Simba. Kakasirika bwana. Sasa naona mbona mambo yamebadilika. Ile 20 niliikosa mwanzo na mwisho ikawa siku hiyo hiyo. Hakuniita tena msikitini wala nini. Kwa kisa cha kumwambia bwana utakufa. Kwa hiyo hali utakufa. Ukinichukia shauri yako, ukinipenda haya. Inshallah jamaa tutakufa eh? Mbona msemi hapo? Ha? Msawira. Mtume kaambiwa innaka mayitun wa innahum. Sasa sisi wewe maiti na hao jamaa zako pia maiti. Kaambiwa neno hilo mtume akiwa hai, alikuwa akishakufa hai, leo yuko wapi? Na sie vile vile. Alamul maniyati lilbariyati jarin ma hadhihi dunya bidari qararin bainama yura almar'u mukhbiran hatta yura khabaran min alakhbari sallu ala taha habibikum. Unajua ukizungumza habari ya kifo kifo cheka cheka kidogo eh. Anasema alamul mania, tangazo la kifo, lilbariyati jarin, viumbe washatangaziwa tangazo la kifo. Lini? Siku anaozaliwa mtu kutoka katika tumbo la mama yake, anakutana na sauti inasema ma hadhihi dunya bidari qarari, hii dunia siyo nyumba ya kukaa milele. Ma hadhihi dunya, jamaa, ma hadhihi dunya bidari qarari bainama yura almar'u mukhbiran. Leo utamuona mtu anaeleza na kutoa habari, mkononi kashika mikrofoni kama vile Walidi, hata yura khabara min al-akhbari, kesho hii ndio habari zenyewe. Leo mtu anatamba anasema kulia na kushoto, mimi unasikia sana qala Allahu ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala shairi, anaeleza, anacheka, anafurahi, anatoa nini hapo? Habari. Kesho news yeye. Ndo tulivyo. Ma hadhihi dunya bidari qarar. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na ndio maana utaona mtoto akizaliwa kutoka tumbo la mama yake akisikia haya analia. Baba yake anafurahi, mama yake anafurahi, anafurahi, dada yake anafurahi, tumepata mtu ndani ya nyumba. Kama mtoto wa kiume, baba anasema nimepata simba. Kama mtoto wa kiume, babu anasema huyo ndio mimi, msitoe jina la mtu yoyote, mwiteni Kawambwa. Umeelewa? Watu wanafurahi, lakini yule mtoto anaozaliwa anakuja anafurahi. Daktari unajua, anakuja analia. Analia nini? Maneno haya usiwasikilize hao, wanafurahi furahi. Ma hazihi dunia bidari karari, mzee umezaliwa lakini utakufa. Ndio mtoto. Nyie mnachekelea chekelea, tumpe jina tu, tumchinjie ng'ombe saba, yeye hawasikii. Mmeelewa vizuri? Ndio bwana mmoja anasema waladatka ummuka yabna adama wannasu haulaka bakian wannasu haulaka yadhhakuna surura fa'mal linafsika
Takunu
Takunu idha bakau yauma mautika dhahikan masurura. Sasa mama yako amekuzaa, unatoka katika tumbo lako hali ya kuwa wewe unalia na watu kando kando yako wanafurahi. Wewe unalia, wao wanafanyaje? Wanafurahi. Usijisahau, abudu, jitahidi, fanya ya kufanya ya kumridhi Allah subhanahu wa ta'ala, ili siku ya kufa kwako wao walie, wewe ufanyaje? Ufurahi, ucheke. Ni hatari, umekuja duniani unalia na unaondoka kwenda akhera unalia. Hiyo ni hatari. Njoo unalia, ondoka unafanyaje? Unafurahi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mwenyezi Mungu atufurahishe wakati wa kufa kwetu. Na huwezi kufurahi isipokuwa ukubali katika aya Mwenyezi Mungu, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzula Allah nuzulan min ghafurir rahim. Mnaelewa? Qurani tamu ukiona ifatafata hivi ili ufurahi. Uwe na vitu viwili, useme amantu billahi thumma istaqim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale ambao wamesema rabbuna Allah thumma istaqamu, kisha wakaishi na mafundisho ya dini, hawa siku ya kufa tatanazzalu alaihimul malaika, malaika ndio wanakuja wanawaambia alla takhafu wala tahzanu, msiogope huko mnapokwenda wala msiwe na huzuni huko mnapokwenda. Nyie watu bab kubwa, ndo maana yake. Umeelewa? Nahnu awliyaukum, sisi ni wasaidizi wenu fil hayati dunya wa fil akhirah, duniani na huko akhera. Unaona watu hao uwagusi, ukiwa mchawi uwagusi, ukiwa polisi mwenye kula rushwa uwagusi, ukiwa hasidi uwagusi, uwawezi kuwafanya chochote hata ukiwa mganga. Si mnanielewa? Maana kuna watu kazi yao kuangusha angusha wenzio, utawaangusha watu wote, ila yule aliyesema rabbuna Allah thumma istaqamu, Mungu atujalie katika hao. Kwa sababu gani? Mabodyguard wake mtu huyu ni malaika. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, ndio mabodyguard wake. Lakini sisi mabodyguard wetu si afadhali mtu anakuwa bodyguard wake polisi, kwingine ana bonge la ilizi, tujisachi hapo tuone. Utakuta mtu anakuja kuswali ghairul maghdubi alaihim waladdallin, lakini unacho kitu kakupa babu yako hapo. Cha nini hicho? We Daudi, cha nini hicho? Kinapumua hivi. Unapata tabu. Ukitaka kwenda kuoga unaambiwa usiingie na chooni. Sasa mlinzi gani asiingia chooni wakati kule ndio kuna majini, mashetani? Unakitundika hivi. Alafu unaangalia wakati unatundika watu hawakuoni hivi. Akitokea jamaa vidude hivyo vya nini? Zinaitwa power bank. Zinaitwa kweli. Na zikifunguliwa hakuna chochote. Kuna kucha kucha, nywele nywele basi. Itikadi yako tu ndio inakulinda pale. Nakumbuka kuna kisa kimoja cha kuchekesha lakini kizuri sana. Kizuri kweli kweli. Sawa, kuna mtu alikuwa hana ile heshima ya nyumbani, mnaijua? Heshima ya nyumbani inajulikana? Alikuwa hana. Akahangaika we kwa waganga wengi, lakini bado time yote yuko mkufu tu. Unajua mkufu eh? Mkufu umelegea wakati wote. Umeelewa vizuri? Haya. Siku akaenda kwa mtoto mmoja mjanja kama hivi Daudi hivi. Akamwambia, bwana wewe unasoma soma madrasa bwana na nini na nini. Mimi nina tatizo hivi nyumbani, mimi mpenzi mtazamaji nyumbani. Natizama tu. Akamwambia basi njoo kesho. Yule mtoto kafikiria we, hana dawa, lakini ghafla pap akakutana na picha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye gazeti, akaikata vizuri, akaifunga kwenye kitambaa, akamwambia nenda kafunge kiunoni. Akafunga. He! Shekhe jamaa yule kufunga mambo Sultani. Mambo sio ya kawaida. Anaendelea tu. Sasa huyu mtoto mbaya kila siku anamuongezea hela tu. Anambia sasa hivi mimi nalala vizuri nyumbani. Sasa siku akakaa, kwani huyu kafunga nini humu ndani? Unajua binadamu ana kawaida hiyo, eh? Anataka ajue teknolojia iliyotumika. Akakaa pembeni siku akachukua wembe cha kuchana, akakutana picha ya mwalimu. Huyu mtoto akafa, bwana mbona hakuna kitu, kuna Nyerere tu ndani. Akaambia polisi wote wanamsimamia huyo, utakuwa hiyo jamaa yako huyo. Wewe nini? Una akili? Msalie Mtume Muhammad. Mnaongopewa. Hamna yote, kuna vipicha picha tu. Vipicha picha tu. Rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana vizuri? Rudi kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa asante. Umefungiwa picha gani? Kuna wengine wamefungiwa Jamal Abdel Nasir, wengine wamefungiwa Magufuli, kila mmoja amefungiwa kitu chake. Sasa mtu anapotisha kama vile kwa John Pombe, unaonaje? Atasimama tu huyo, hata sitaki. Haya.
Hayya 'alal falah.